بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذ الله منا وإياكم من النار. Ama baadu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hatuna budi kumhimidi na kumtukuza na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi na fadhila nyingi ambazo kwamba ametuneemesha sisi wanadamu. Neema ni nyingi sana, hatuwezi kutaja tukazimaliza. Itosheke kwamba neema kubwa ni wewe kuwa Muislamu. Inna dina inda Allahi alislam, kuna dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikubali siku ya Kiyama isipokuwa dini hii ya Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, uchache wa kushukuru ni kusema alhamdulillah, na wingi wa kushukuru ni kufanya ibada. Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kama ada na desturi yetu, msikiti wetu kila baada ya adhan, kabla ya swala, kukumbushana na kuelimishana, kwa sababu ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana na kukumbushana. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'u lmuminin, kama naposema kila siku hapa, sio kwamba ninazungumza ninajua sana, sio kwamba ninazungumza ni msomi sana, sio kwamba ninazungumza ninataka kusifiwa sana, isipokuwa kila mmoja yafanya bidii na kutafuta njia ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kesho akisimama mbele ya Allah amwambie Mwenyezi Mungu, nilifikisha ujumbe wako, nilifanya kazi yako. Na Mwenyezi Mungu atujalie moyo wa ikhlas katika kazi yake, na Mwenyezi Mungu atupe subra katika kila ugumu na magumu ambayo kwamba tutayopitia katika kazi hii ya da'wa. Bado ni vijana wadogo, Mwenyezi Mungu atujalie tuipende na tuishike kazi hii ya da'wa. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kama ada na desturi, tukumbushana katika mada yetu na kisa chetu kinachosema baba wa imani, baba wa imani ambaye kwamba ni Nabiyuna Ibrahim alayhi assalam. Tukiendelea na kisa chake ambapo kwamba jana pati ya 8 tukizungumza Nabii Ibrahim alayhi assalam kuelekea Maka, na Maka kulikuwa ni mji ama ilikuwa ni mji ambao kwamba ni mji wa ukame, ni mji uliokuwa hauna chochote, hauna mazao, hauna mimea, hamna wanyama, hamna bahari wala mito wala kisima. Nabii Ibrahim alichukua familia yake na kuipeleka katika mji ambao kwamba hauna kitu chochote, na kisha kuiwacha familia yake pale, ambaye alikuwa mke wake Hajar na mwanaye wa kiume Ismail alayhi wassalam, na yeye kuondoka. Tukazungumza jana, baada ya Nabii Ibrahim kuondoka, ikaanza heka heka hapo nyuma, mke wake na Nabiyuna Ismail. Nabii Ismail alianza kupiga chafya. Wa atisha Ismail maratan, akawa Ismail akapiga chafya mara mbili. Wa arada ummuhu an tasqiyahu almaa, na akamtaka mama yake au kumwomba mama yake ampe maji. Walakin aina almaa, lakini maji yalikuwa wapi muda huo? Wa Makka laysa fiha birru, wa Makka laysa fiha nahru, wa kanat Hajarun tatlubu almaa wa tahayyar min as-safai ila al-marwa, wa min al-marwa ila Safa. Akawa sasa Hajar huyu mwanaye wa kiume Ismaili anamuomba maji na maji hamna, akaanza kukimbia huku na huku, Safa wal Marwa, milima miwili hizi, ili aweze kumtafutia maji mwanaye Ismail yuisikiu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa nasara Allahu Hajar wa nasara Ismail, fakhalaqa al-ma'a wa kharaja al-ma'u min al-ardi wa shariba Ismail wa sharibat Hajar wa baqiya al-ma' fakana birru Zamzam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuona Hajar anahangaika huku na huku, basi akayaumba maji kupitia chini ya ardhi, chemichemi ya maji yakaanza kutoka. Hajar na mwanaye Ismaili wakayanywa yale maji, na baada ya kuyanywa yale maji, yale maji hayakukauka, yakabakia hadi leo. Maji hayo yapo, ambayo inaitwa kisima cha Zamzam. Wanaokwenda kule kuhiji waliokuwa na uwezo wanafahamu hayo maji, wanaoenda kule, tuliobahatika na familia ambao kwamba wanaenda wakirudi wanatuletea kama zawadi hayo maji. Ladha yake ni tofauti katika ladha na maji za ulimwengu wote duniani. Yaani maji yako tofauti, ni maji ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyatoa kupitia chini ya ardhi bila kuchimbwa, na ni maji matukufu. Yoyote ambaye kwamba atakuwa na maradhi ya aina yoyote katika mwili, akiyanywa yale maji na akinuia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kumwondolea maradhi yake. Kwa hiyo jana tulizungumzia hayo na leo tutasogea mbele, japokuwa jana tunawaomba radhi wapenzi wetu wa Zamyl TV ambao kwamba walitufuatilia, lakini video ilikatika katikati kwa sababu ya itilafu ya mitambo. Lakini leo walillahi alhamdu tutaendelea mbele, ambayo kwamba inasema baba wetu wa imani, ruya Ibrahim, ndoto ya Nabii Ibrahim. Waada Ibrahim ila Makka ba'da mudda. Tambua kwamba hapo nyuma Nabii Ibrahim aliondoka katika mji wa Makka, akaacha familia yake, mke wake, akamwacha na mwanaye Ismail. Baada sasa kuondoka sasa Nabii Ibrahim, ndio muda sasa anarudi baada ya muda mrefu sana, baada ya miezi kadhaa, miaka kadhaa, ndio anarudi sasa Makka. Aliporudi, wafariha Ibrahim biwalidihi Ismail, Nabii Ibrahim alifurahi baada ya muda mrefu kutoonana na mwanaye Ismail, baada ya kumuona, kukumbatiana, wakalakiana, ni muda mrefu sana baba na mtoto hawajaonana, akawa na furaha sana, na Ismail pia akafurahi kumuona baba yake. Wakana Ismail waladan saghira, na Ismail alikuwa bado kijana mdogo mdogo, yajri wa yal'abu wa yakhruju ma'a walidihi. Ismail alikuwa kijana mdogo apenda kucheza cheza sana, kila saa kwa baba yake, wakienda sehemu za kuwinda, wakitembea huku na huku. Ndio mapenzi na furaha ya baba kuwa na mwanaye kutembea. Wakana Ibrahim yuhibbu Ismail jidda, lakini sasa huyo Ibrahim alikuwa akimpenda mtoto wake, kijana wake huyo Ismail akimpenda sana. Wadhata lailati raa Ibrahim fi lmanami annahu yadhbahu Ismail, lakini katika mapenzi haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mtihani, anampa sasa majaribio Nabii Ismail, Nabii Ibrahim alayhi salam, na yeyote ambaye kwamba ni mu'min hauwezi kuwa mu'min mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe mitihani, akupe majaribio ndani yake. Huyu Nabii Ibrahim mpaka anaitwa baba wa imani. Ni kwa sababu gani? Tunapata sasa hii title ya kipindi chetu, baba wa imani, imetokea hapa.
Nabii Ibrahim ni kijana wake wa kipekee, anampenda sana Nabii Ismail. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anambashiria ndoto. Ndoto yenyewe inaonyesha kwamba Nabii Ibrahim anamchinja mwanaye kipenzi Ismail. Wa kana Ibrahim nabiyan sadiqan wa kana manamuhu manaman sadiqan. Na Ibrahim aliota mara ya kwanza akimchinja mwanaye, akaona kama ndoto ya kishaitani, Ibilisi pengine anamshawishi. Siku ya pili akala akaota ile ile, akaona hii ndio ndoto za manabii ni amri, pengine ni wahi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaona hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengine amfikishia ujumbe amchinje mwanaye. Basi Nabii Ibrahim alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni mkweli, alikuwa ni mtu ambaye kwamba mvumilivu. Wakala Ibrahimu khalil Allah fa arada an yaf'ala ma amara Allah fihi fi manam. Nabii Ibrahim alayhi salam, angalia cheo cha utukufu wa kumpenda Allah, cheo ya kumjua Allah, cheo ya kumfanya Allah rafiki yako, cheo ya kumfanya Allah mtu wako karibu. Mwenyezi Mungu anampa mitihani Nabii Ibrahim kumchinja mwanaye kwenye ndoto. Nabii Ibrahim na yeye pia hakusita, hakusema au Mwenyezi Mungu naye vipi? Nabii Ibrahim akataka kutekeleza ile ndoto. Sasa anatekeleza vipi hii ndoto? Waqala Ibrahim li Ismail, ikabidi sasa amfate mwanaye Ismail amweleze, inni ara fi lmanami anni adhbahuk. Anamwambia mwanaye Ismail, yani baba anamwambia mtoto wake, yani sasa hivi baba yako akuite fulani, njoo, mimi usiku nimeota bana nikikuchinja. Wallahi kama sio ngumi utampiga huyo baba, pengine unaweza kama kuna panga karibu ama kisu ukamuua yeye kabla hajakufanyia wewe mabaya. Sasa Ibrahim anamwambia Ismail, mimi nimeota katika ndoto nikikuchinja mwanangu, hivi unasemaje? Angalia, anamwambia mtoto wake, hivi unasemaje mwanangu, nimeota nikikuchinja. Katika malezi ya kumlea mtoto ni malezi bora ya kumlea mtoto ni katika malezi ya dini, kwa sababu dini inamfundisha mtoto akhlaq wa tarbia, na hii hauwezi kupata sehemu yoyote isipokuwa ni madrasa. Misitiko makubwa wazazi wetu siku hizi, madrasa imekuwa ni kitu cha otherwise. Watoto wanasoma madrasa wanavyotaka. Sasa hivi wamefunga mashule, watoto sasa hivi time ya madrasa hawana. Kesho na kesho kutwa mtoto wako huyo atakuja kukuasi, anafanya jambo baya, utasema kwamba mtoto wako amerogwa, mtoto wako ni hivi, lakini kumbe hujampa haki ya malezi ya madrasa. Na huyu Ismaili baba yake amemlea katika misingi ya kumjua Allah, misingi ya imani, misingi ya Uislamu. Anapobaki anamwambia, mwanangu, nimeota kikuchinja, je, nifanyeje? Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Uislamu, pia muda umetupa mkono, tutakomea hapa ili tupate majibu kesho. Nabii Ismail alayhi salam, baada ya baba yake kumweleza sasa, nimeota kikuchinja, Ismail alifanya nini? Alikimbia. Ismail alimpiga baba yake. Ismail alifanya hatua gani? Alichinjwa kweli? Na baada ya kuchinjwa sasa ilikuwaje? Hiyo nyama waliila kweli Nabii Ibrahim na mke wake baada ya kumchinja Nabii Ismail? Kesho inshallah, Mungu atujalie من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إن كان رزقنا في السماء فانزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قليلا فكثره، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خير والعفو منكم.